Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya stori kubwa ambayo kwa sasa ina trend ndani ya klabu ya soka ya Yanga ni kuhusiana na usajili wa mchezaji anayefahamika kwa jina la Djuma Shaban. Fahamike Djuma Shaban kutokea nchini Kongo katika klabu ya soka ya AS Vita aliweza kumaliza mkataba ndani ya kikosi cha AS Vita, na katika siku chache za nyuma tuliweza kumshuhudia mkurugenzi mkuu wa kampuni ya GSM Engineer Hersi Said aliweza kusafiri kuelekea nchini Kongo kwa ajili ya kwenda kumalizana na mchezaji huyu anayefahamika kwa jina la Djuma Shaban. Na siku ya leo basi kupitia mitandao ya kijamii tumeweza kuzishuhudia baadhi ya picha kama inavyoonekana katika video yetu, ni picha zikimwonyesha Djuma Shaban akiwa ameshikilia mkataba wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Kwa upande mwingine, ukiangalia picha kwa makini, kuna picha inayomwonyesha Engineer Hersi Said akiwa ameshika mkataba na kuonyesha, na huku Djuma Shaban kwa upande wake akiwa ameshika mkataba kisha kuivaa jezi ya njano yenye udhamini wa SportPesa na logo ya Yanga Sports Club, kwa maana kwamba mchezaji huyu ni halali mali ya klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Lakini kwa upande mwingine kuna karatasi inaonekana imewekwa mezani yenye logo za Yanga na Djuma Shaban akiwa amekaa kwenye kiti, basi anasaini mkataba huu wa kuitumikia klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Kwa maana nyingine kwamba timu ya soka ya Yanga imeweza kukamilisha usajili wa mchezaji Djuma Shaban kwa asilimia 100 100, kwa sababu ukiangalia kwa sasa mchezaji huyu ana mkataba na kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club, na Yanga wataanza kumtumia Djuma Shaban msimu ujao katika nafasi ya fulubeki namba 2, kwa sababu ukiangalia mchezaji huyu ni mchezaji mkubwa, mchezaji mzoefu wa mashindano makubwa kama klabu bingwa barani Afrika, na ukiangalia Yanga wanakwenda kushiriki klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo wanahitaji kuwa na wachezaji wakubwa, wachezaji wenye majina makubwa, wachezaji ambao wataweza kuisaidia klabu hiyo kufanya vizuri. Kabla tujaendelea mbali zaidi kukujuza ni nini Djuma Shaban alichokisema, kwa sababu ukiangalia mchezaji huyu alikuwa akiwaniwa na klabu ya soka ya Simba, lakini Yanga wao ndio wameweza kumshawishi kuja kuitumikia klabu hiyo. Ngoja tukuulize swali moja kisha utujibu katika session ya macomment. Kati ya Djuma Shaban na Kibwana Shomari, wote hawa watakuwa sehemu ya kikosi cha Yanga Sports Club msimu ujao. Nani anayestahili kuanza namba 2 katika ubavu wa namba 2? Kwa sababu ukiangalia Kibwana Shomari ni moja ya mabeki chipkizi katika kikosi cha Yanga, akiwa ni mzao wa Kitanzania na ameweza kupambana sana. Tumemshuhudia hata katika dabi ya Simba na Yanga, yeye ndiyo aliweza kuibuka man of the match. Hebu dondosha maoni yako, Djuma Shaban na Kibwana Shomari, nani anayestahili kuanza fullback namba 2? Kwa sababu bwana mdogo mwenye Kibwana ameweza kusema kwamba hana pressure na Djuma Shaban, na yeye atapambania namba kwa namna yoyote ile, atahakikisha kwamba ataanza ndani ya kikosi cha Yanga. Lakini siku ya leo ndio hivyo, video na picha zimeweza kusambaa zikimwonyesha Djuma Shaban akiwa amemwaga wino ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Lakini kwa upande mwingine Djuma Shaban kwa upande wake ameweza kufunguka ishu ya Simba kumtaka. Kwa upande wake alisema kwamba timu ya soka ya Simba waliweza kutuma maombi kwa ajili ya kumnasa, bila kusahau klabu ya soka ya Azam nayo waliweza kutuma maombi ya kumnasa. Lakini kwa upande mwingine timu ya soka ya Yanga ndiyo ambayo imeweka ofa nzuri, ni timu ambayo kwa upande wake anaamini atafanya vizuri kuitumikia klabu hiyo, na Djuma Shaban ameweza kusaini kandarasi ya kuitumikia klabu ya soka ya Yanga miaka 2, yani msimu unaoanza atakuwepo na msimu unaokuja tena atakuwepo ndani ya kikosi cha Yanga, mabingwa wa kihistoria. Kwa kweli ukiangalia Yanga wamedhamiria kufanya vizuri, ndio maana wanaleta wachezaji wa viwango vikubwa sana. Kwa upande wa watu wengi wameweza kuusifu usajili huu na kuona utakuwa ni usajili bora zaidi ndani ya kikosi cha Yanga. Hebu dondosha maoni yako kwa upande wa ujio wa Djuma Shaban ndani ya kikosi cha Yanga. Je, utaleta mabadiliko yoyote? Kwa sababu ukimwangalia kocha Nasreddine Nabi ni kocha ambaye anafanya vizuri sana katika kuibadilisha klabu ya soka Yanga. Dondosha maoni. Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada. Bye bye.